Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu ameziagiza Halmashauri za Mkoa wa Kigoma kuongeza ukusanyaji wa mapato pamoja na kuhakikisha mapato yanayokusanywa yanatumika katika kutatua changamoto za wananchi. Akizungumza na Sekretarieti ya Mkoa, Ummy Mwalimu amesema hali ya ukusanyaji wa mapato kwa halmashauri mkoani hapo bado iko chini kulinganisha na malengo ya serikali kwa mwaka wa fedha kama ambavyo takwimu za makusanyo kuanzia mwezi Januari mpaka Machi zinavyoonyesha.
Kwa mfano mwenye lami ni Kigoma tu MC.
Amesema licha ya ukusanyaji wa mapato kuwa chini, lakini matumizi ya fedha na katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo hairidhishwi na kusababisha kuendelea na changamoto kwa wananchi.
Mamlaka za serikali za mitaa kwa kipindi cha mwaka 2020 2021 zilikusanya jumla ya shilingi bilioni 10 100, bilioni 10 milioni 12 laki 7 na 16 845 ambayo ni mapato ya ndani yasiyofungiwa. Kati ya kiasi hicho kilichokusanywa, shilingi bilioni 3 459 milioni laki 9 na 53 526 zilipelekwa kwenye miradi ya maendeleo. Kiasi hicho kilichopelekwa kwenye miradi ya maendeleo ni sawa na asilimia 86.39 ya shilingi bilioni 4 na milioni 5 86,738 ambazo ni asilimia 40 ya mapato yote yasiyolindwa ambayo yalipaswa kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Aidha, kati ya shilingi bilioni 10 na milioni 12 laki 7 na 16,845 zilizokusanywa, shilingi bilioni 1 milioni 1 271,685.5 ni asilimia 10 ya fedha ambazo zilitakiwa zipelekwe kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hadi kufikia Juni 2021, jumla ya shilingi 835 milioni laki 466 elfu 722 ambayo ni sawa na asilimia 83.4 zimetolewa kwa vikundi 154 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Akikusa, yani issue hakuna excuse. Hii hela mnaichukua kutoka kwa Watanzania maskini. Kwa ukikusanya shilingi 100 na unakaa nao every quarter, msisubiri mpaka mwisho. Wamekusanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, waambie mmekusanya shilingi ngapi. Hakuna excuse kwamba mapato madogo, peleka kwa ajili ya kutatua kero za wananchi wa Buhigwe. Hili ndio nataka kuliona. Kwa hiyo Buhigwe nataka kusema hafanyi vizuri, na Kakonko pia hafanyi vizuri, kwa sababu wamepeleka asilimia 50 tu ya fedha ambazo walitakiwa kupeleka kutatua kero za wananchi. Nimebadilisha staili. Ilikuwa zamani sio rahisi waziri wa TAMISEMI kuja na kukaa na sekretarieti ya mkoa, lakini waziri yuko Dodoma na timu yake. Kuna sekretarieti ya mkoa ambayo kwa mujibu wa majukumu yao wao ndio wanatakiwa kuzisimamia, kuzishauri na kuzielekeza halmashauri za wilaya, iwe za mji au za jiji, hapa hakuna jiji, kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo ndio maana natakiwa, yani badala mimi kusumbuka, mimi mtu wa kumbana ni rasi na timu yake. Nikisema waziri nitazunguka nchi nzima, na ndio maana nikienda kwenye mkoa sasa hivi naongea na sekretarieti ya mkoa, kwa sababu sitegemei mimi nikawa kila siku niko site naanza kuuliza Kasulu umefanyaje, Kibondo umefanyaje, wakati kuna rasi na wataalamu wake ambao ni makatibu tawala wasaidizi. Na kwa mujibu wa muundo hawa ni wakubwa kuliko wakurugenzi wa halmashauri, lakini wakurugenzi wa halmashauri wengine ni viburi, hawataki kusikiliza maoni au ushauri wa makatibu tawala wasaidizi wa mikoa. Lakini pia nimeona makatibu tawala wa mikoa wasaidizi wenyewe wengine hamjiamini.
Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV na millardayo.com.